Wife, my dear, mke wangu, Mama J. Basi kumekucha, kumekucha, kumekucha. Mke wangu huyu. Umwangalie mume wako kaamkaje? Kurupu asubuhi asubuhi kwa majirani. Au kwa kutafuta tafuta maneno mke wangu. Mama J. Subiri mimi niondoke ndio uje kusutwa. Nimewazuia matarumbeta pale kuna kuja Kigoma hapa. Makusudi nimewazuia pale. Ndio maana majirani wanasema mke wako na mdomo mdomo, mke wako ndo mgombanishi, mke wako kila jambo ndo anajua yeye. Yaani kama customer care tu. Huku tutakuja kusutwa. Mimi sikufichi mke wangu, tutakuja kusutwa. Mai atoka eh?
Nasutwa na nani haya?
Ah. Wewe bwana, njoo mama.
Njoo nisaidie.
Njoo. Njoo unisaidie.
Hizi kazi za kufanya wewe unakaa, yani hebu nataka niulize leo. Hivi wanaume wangelengele wote wanagubu kama wewe au wewe tu ni bahati mbaya?
Now. Gubu lipi mke wangu? Mke wangu mimi sikuulizie? Eh? Nikisema nikiongea kuhusu wewe mimi naonekana kunyanyasa. Mke wangu sikufichi mimi mwenyewe kutoka moyoni mwangu, in my heart I love you so much. Wewe unajua. Hata ndugu zako mimi nasema wanajua. Siku ile kwenye siku ya sherehe siku ile nilipokuja, ule mkwe wako hajafanya wow, hajashangilia. Muulize mzee Nyangalima. Mimi ndio mzee wangu ule kipenzi. Kanipandisha juu ya milima ule mzee ule. Sio mchezo. Mimi kule kwenu familia yako inajua kama mimi nakupenda. Na ndio maana na mimi wananipenda. Mzee Nyangalima unakumbuka nataka kunipa shamba la Nikalime ndizi? Ukumbuke?
Ila sasa hata mkwe wako mwenyewe hajui kama wewe unagubu.
Eka 18 eh? Mie. Haya mke wangu, nagubu lipi?
Unagubu.
Ah, niambie nilitue. Haya niambie.
Sasa mtu nimeenda kuchota maji.
Eh.
Sasa usubiri kwanza uniulize nilikuwa wapi, unaanza kubwabwaja tu maneno hivyo hadi wapangaji wameshakuzoea.
Wewe ulivyoondoka hapa kwenda kuchota maji uliniaga?
Sasa mume wangu, mtu umelala, nikuamshe nianze kukutingisha mume wangu, naenda kwenye maji kweli?
Na mimi nakuwa na wasiwasi kwa sababu mimi na usingizi wa kufa mtu.
Heshima gani yenyewe hii?
Kwa mfano nimelala alafu usiku umetoka. Mimi najuaje? Unacheka unaona kawaida hiyo. Lakini mimi nafsi yangu lazima na haki ya kukuulizia mke wangu uko wapi?
Ah, hebu niache mimi.
Eh?
Hii kazi kwanza ya kubeba madumu ni ya kwako.
Ya kudema madumu na ya kutafuta hela kula.
Wewe kazi yako mbili
Kwanza hii midumu yenyewe nataka niipunguze ndani imezidi huko. Siku zinaweza nikalala bahati mbaya kaja kudondoka na kitanda nikafa naweka simu tenki hapa.
nje.
Umeelewa nje hapa kubwa la lita 110,000 hapa.
Alafu utakuwa unajaa. Mama, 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 si ya nyumba hiyo baba.
Sasa mama, sikiza mke wangu, kwenye shughuli zangu lakini narudi mchana. Sasa leo mama, nataka nikumbuke nyumbani.
Mimi nakuja.
Ah. Nataka leo nitengenezee ule uyoga wilelema. Si umeelewa?
Sasa mume wangu ule utaupata wapi sasa hivi?
Ehe. Ule unausafisha vizuri kama yani nataka unasafishe maji masafi kama ule mto Rutawe. Umeona bwana? Narudi mchana mke wangu. Tengeneza uyoga, pikiza mixer na mchicha. Na samaki ukaanga, kachumbari usisahau, na ugali, dona.
Baba tutaumwa matumbo.
Kwa nini?
Sio kwa michanganyiko hii.
Mixer mama, ukipata tumia. Sasa hivi midumu naipeleka wapi?
Sinaweka ndani mume wangu.
Utakuja kupunguza oksijeni bure yeke hapa. Ndio maana sasa tunapumua kwa shida kwa sababu ya midumu. Hapa ndoo, hapa dumu, hapa si jiko plampeni, si nini.
Unajua nikwambie kitu mume wangu. Maisha yetu ya kawaida sana lakini yana amani.
Sawa, sawa, lakini ndani itakiwa ikae neti tu. Wewe madumu unanipangia pembeni namna hii bwana. Kama mwamvuli kweli?
Haya.
Wema.
Kwema, habari yako mkubwa? Sawa, naona unapita hapa umepepesa pepesa macho.
Kuna ha? Kwa hiyo wewe unadharau. Mimi nimepita nafika mpaka pale na hangaika hangaika hata kunisalimia kuniamkia mtu mzima unashindwa.
Unajua mzee, mimi ninavyojua mtu yoyote mgeni akifika ndio anaanza kusalimia watu. Sasa we mgeni unakuja umekuta mwenyeji mzawa, nimekalaga hapa, ndio unakuja sasa mimi sasa ndio naanza kukusalimia.
Kwa hiyo mimi mgeni.
We mgeni si ndio umekuta mimi hapa?
Kwa Kiswahili chako hicho. Kwa hiyo sisi wenye nchi tuwe wageni, we mgeni ndio mwenyeji.
Basi mkubwa, anasemaga mkubwa akai ucha akaa vibaya. Nisamee mimi. Nisamee mimi.
Nisikilize vizuri.
Nisamee mimi.
Kuna kijana wangu namtafuta. Mweupe hivi, mfupi. Anapenda sana kuvaa miwani. Kibonge kibonge hivi.
Nishajua huyo vie mkweli mfupi mweupe kifupi fupi hivi kama kina kitambi maji hivi cheupe cheupe hivi kinavaka na maoni yake hivi Mkweli huyo vie.
Mweupe. Ya ndio.
Umeona mzee, unapita hivi moja kwa moja. Moja kwa moja afu unakata kwa chini hivi, unashuka kidogo kwa chini. Alafu kishapita kwa chini pale unanyosha tena kidogo afu kuja kwa pembeni hivi, alafu unasema kwa munaha. Kwa munaha afu unanyosha kwa mbele kidogo. Utakuwa sasa kumekaa hivi, kumekaa kwa pembeni kidogo hivi. Hapa ndio ukiona kabisa umefika.
Wewe una heshima kweli?
Mzee tusishe.
Usimheshimu mtu, hata wewe mwenyewe hujiheshimu. Unashindwa kunipeleka? Hamna wakubwa kwenu. Tembea pole pole.
Twende sasa.
Unajipeleka wewe naenda mimi.
Nyoa
Twende pole pole, basi nenda, mimi nitaenda mwenyewe. Acha mabazara bwana.
mzee nako wapelekwa, maneno yamekuwa mengi.
Sababu unatembea kama unabembea.
Mtu hii ndio miondoko sasa.
Mimi nikiongozana naye muda mrefu lazima niwe na mkeka. Unaweza ukalala saa yoyote.
Mtulangai.
Ndugu yangu bwana. Wewe sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe najua ni mtu wa mapozi, mtu wa malingo. Lakini kama hamna watu, unajikunja kunja nini? Jiachie tu, tembea kawaida baba. Utakuja kulemaa wewe.
Wanakuwaga madirishani.
Ndugu yangu, sasa toka asubuhi mpaka jioni si unachoka?
Ai.
Hebu ngoja nikuulize Maringo, wewe ndugu yangu, rafiki yangu. Hivi wewe kutembea kawaida wewe huwezi au?
Naweza vile.
Ongea tu, tuko peke yetu.
Naweza.
Hebu tembea kidogo kawaida. Tembea kidogo. Si kijana mtanashati kabisa, arudi. Unaweza kupotea. Si unaona? Ushakuwa mlemavu tena. Sasa ni Maringo bado.
Swaga, swaga.
Swaga, swaga itakulemaza baba.
Sema sasa hii kitu moja. Nimepeleka mzee moya nyumbani kwako anaongela huyo.
Mzee.
Huyo atakuwa yule watu wako wanaosemaga wale waasiki wale. Kanielekeza mjeruhi.
Aya. Shamjua Maringo sharibu. Huyo mganga wangu na mimi shachana naye mambo kushirikina sasa hivi shachana nayo. Simtumii Maringo.
Ndio nimetoka kwako.
Unampelekaje mganga bwana? Mimi sijakwambia umlete mganga bwana Maringo.
Nimemwelekeza kaniambia kwani una heshima? Kwani wewe mzee? Sio kwani nini? Kwani kasema kaambia kwanza wewe mzee ndio mgeni watakuanza kusalimia. Anambia kwanza wewe ndio mimi Mtanzania unaniambia wewe mgeni. Kasema basi mzee kabii peleke mimi.
Maringo hao ameyataka. Sema labda kama unataka kunizunguka mimi ule mganga umtumie wewe, bora ungemchukua ungempeleka kwako.
Mimi maswala
Unamletaje mganga nyumbani kwangu bila idhini yangu Maringo? Unanitafuta nini baba?
mimi si ngomea maswala kishirikina sipendi. Sasa umeona wewe uendi kwe kiinge chao.
Twende. Utamletaje mganga nyumbani kwangu bila idhini yangu babu?
Tunaenda kisiasa.
Kisiasa ya nini?
Kitaratibu mtu mzima anamjeuri mwenyewe.
Twende bwana. Twende Maringo. Twende bwana. Ah, tembea kawaida. Tutakorofishana, nitakulenga na manati kwenye mguu wa kushoto. Twende kawaida. Sikia nyuma bwana, twende. Ah, nisikize Maringo.
Mimi sikwambia.
Nimekwambia nini Maringo?
Busara.
Wewe utamletaje mganga kwangu bwana wewe Maringo bwana? Busara nini bwana?
Mume wangu njoo.
Usikie.
Uniteta maana mimi. Unakubali watu unaniita waganga mimi bwana? Wewe.
Mtu yenu.
Alafu wewe sikiliza kwanza. Njoo kwanza. Njoo kwanza.
Mume wangu.
Ulivyomleta ule mganga wako huyu alikuwepo?
Nisikilize kwanza.
Ah, alikuwepo. Ngoja subiri.
Tumia busara. Sijana.
Busara ya nini unaleteaje waganga nyumbani kwangu bwana mimi? Unataka majirani wajue kama mimi mshirikina?
Mume wangu sio mganga, baba mkwe.
Nini? Baba mkwe?
Baba amekuja. Baba yako.
Sasa kumbe baba yako bwana.
Babangu? Mzee Simako.
Kumbe baba yako bwana.
Sasa wewe umeshindwa kutofautisha babangu mimi na mganga?
Njoo wakati unanielezea waganga wako.
Wewe babangu na sura ya kiganga ile? Babangu ni samu kujitegemea yule. Kijiji kizima unamtamani yule.
Lile jicho lake.
Anawakatalia yeye yule.
Lile jicho lake sasa na ule ujeuri.
Ndio watu wanalipendea jicho sasa.
Sasa ngoja kwanza.
Hebu ni baba kweli?
Ni baba, lakini sasa kilichonisikitisha mume wangu
Anaumwa.
amevaa kitenge changu.
Kitenge chako? Babangu mimi kavaa kitenge chako? Yaani kavaa kitenge cha mkwe?
Ndiyo tena mbaya zaidi.
Ah, faza,
Sikiliza mume wangu, tena mbaya zaidi. Sasa kilikuwa kabatini, tena katikati ya nguo, yani katikati yani.
Kachomoa.
Sasa nyinyi simepanga chumba kimoja nyinyi.
Sasa mimi kumkatalia nimeshindwa.
Nyinyi simepanga chumba kimoja.
Kaingiaje mimi sijui. Maana mimi nimetoka tu kidogo nimeenda sokoni kuemea vitu.
Sasa kaingiaje ndani? Tungekuwa na sebule kweli au sitting room? Chumba chenye tunacho kimoja. Kabati liko momo, ndoo momo, madumu momo.
Sema taratibu.
Yaani chumba chenye kimekuwa kama store sasa.
Alafu leo mume wangu ndio nimejua kumbe wewe gubu umelisi kwa baba mkwe.
Angekuwa sikatoka kijijini.
Twende.
Kumbe una bubu ya mkwe wewe.
Sio dubu, gubu la mkwe.
Gubu.
Gubu dubwi.
Dubu.
Gubu.
Wewe unasema mimi na gubu? Twende kaone mwanzilishi wa gubu.
Ndio nimesikia ndio nimesikia
Huyu ndo mwanzilishi wa gubu.
Tangulia mume wangu.
dubu ya kuhisi inazidi.
Njoo uone. Ha. Faza. Baba vipi?
Safi.
Ah, shikamoo.
Wow.
Vipi?
Salama.
Ah, yani vipi?
Kuhusu nini?
Hebu njoo tuongee kwanza.
Ah, mimi sinyanyuki hapa, nimechoka wewe.
Wewe mama, kwa nini umeweka chumvi nyingi kwenye mboga namna hii?
Chumvi? Kwani mshakula?
Ah, mboga ilikuwa jikoni.
Sasa ikajua kama kuna chumvi.
Si nimeonja?
Baba umeonja mboga kwenye jikoni kwa umefunua?
Kweli mzee ana ndugu.
Ah, faza vipi baba?
Kwani mimi hapa nihusu hapa?
Sasa pana kuhusu baba, lakini ndio ufungue chungu kweli?
Eh.
Ah, baba eh.
Mtu unaonja mapishi kabla hujala.
Ngoja kwanza nikwambie baba. Umesikia mzee?
Chumvi mkono umeponyoka.
Faza.
Niombe radhi basi.
Au mbelazi ya nini?
Kwa kutia chumvi nyingi.
Hebu inuka kwanza bwana. Chumvi ya nini hiji baba? Wewe utafunuaje chungu atapika mkwe wako bwana? Alafu baba hivi angalia vitu vingine. Umekaa mlangoni, huyu mkwe wako anapitaje kuingia ndani?
Anaenda wapi?
Si ndani?
Huku kuna stendi.
Kwani tena naishi humu?
Mimi nimepumzika, mtu akipumzika mtu mzima wewe utulie.
Baba kweli unashindwa kujengeza kweli baba, kweli kweli baba,
Baba, naomba nisamehe.
Nini?
kweli.
Umefanyaje?
Hii stenge la mke wangu.
Eh, nimeikuta katikati ya kabati.
Wewe umelitoa wapi?
Katikati kwenye kabati pale.
Unasema?
Na sio hili tu na tight nikuonyeshe.
Ah ah. Naona mtoto anaangalia pembeni baba. Baba vipi baba? Kwani vipi? Na hii singlet yangu ujue hii.
Sawa. Kuna mali ya mtu hapa nilochukua. We mwanangu, huyu mkwe wangu sasa na mke wangu.
Lakini baba unavyofanya unakosea sasa, inakuwaje sasa hili baba bwana bwana?
Si tumemuoa huyu?
Kwani baba mbona siku hizi umekuwa kama umeongezeka?
Mimi eh?
Ah, gubu umezidi sasa baba bwana.
Kwa hiyo wakati nakuzani kwa mfupi.
Ah, sio hivyo bwana.
Eh.
Utakujaje namna staili hiyo?
Wewe unanifokea mimi.
Sasa sikiliza baba.
Unanifokea.
Ah, basi baba sikufokei.
Unanifokea.
Baba ngoja nikwambie kitu kimoja. Wewe unajua kabisa mimi mwanao na chumba kimoja. Na ugeni umekuwa wa ghafla.
Kwa hiyo
Hujanipigia simu wala hujanitumia message wala taarifa yoyote.
mtu ghafla inatokea wapi sasa?
Usikuja hapa.
Kwa hiyo unataka wewe nikupigie simu?
Si unipe taarifa baba.
Mimi nimekuja kama kifo, hamna taarifa.
Ah, unapofanya hivyo unakosea mjini baba. Umeona bwana? Kwa sababu mimi alivyoniambia huku kama kuna mtu kaja nikajua mganga kienyeji. Kumbe babangu. Sikilize baba. Tusigombane mimi na wewe, usije ukanipalazi bure. Nachokuomba baba. Begi lako liko ndani.
Mimi sijaja na begi.
Mkuja hivi mtu.
Hivi hivi. Najua nguo zote ziko zipo.
Sasa
Tenge hili nimepata, taiti nimepata, begi la lini?
wewe haya wewe umepanga uondoke lini?
England ndio hapa. Wiki moja.
Unakaa baba.
Eh.
Sasa baba utalala wapi chumba chenye kimoja?
Sio ndani, hakuna kitanda huko.
Kipo.
Sasa na mimi nimeongezeka, yani mimi wewe na huyu.
Si mimi na mke wangu. Hapana, huwezi hivyo baba. Baba kama ndio hivyo basi inabidi nifanye utaratibu nikakuchukulia chumba kwenye nyumba ya wageni.
Kwa hiyo mimi mgeni hapa.
Aso mgeni, si hapa mwenyeji lakini.
Wewe mji mimi na wewe nani kaanza kuja hapa?
Sasa baba kulala hapa huwezi. Chumba kimoja hicho niko mimi na mke wangu.
Wewe uchoyo chumba kikubwa hiki nimeshakagua.
Ah, sasa umekagua vipi utalalaje humu baba bwana? Mbona unakuwa na maneno maneno magubugubu kama zamani bwana?
Ah.
Ah, sio hivyo bwana baba.
Wewe usinifanyie bwana.
Unavaa tenge umechukua katikati ya nguo zake kweli, umechukua singlet yangu, umeingia ndani umeonja mboga kweli baba vipi? Ah, baba eh. Sasa baba unaenda wapi?
Kulala ndani, wewe unaona nenda wapi?
Wapi? Ah, sasa utalalaje ndani mke wako analala wapi?
Nyumba ya wageni si mwende nyie.
Ah, baba eh. Baba.
Wewe niache bwana, mimi na usingizi.
Mzee wa gubu.
Ah, sasa utamsingiza utalalaje kwa mke wako baba yangu bwana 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 unanifanyia mambo vituko bwana.
Kama una usingizi si uje.
Wapi?
Huku ndani.
Mzee wa gubu kwanza njoo bwana. Njoo bwana,
Njoo kwanza
Unataka nini?
njoo bwana.
Kwani huyu ni nani?
bwana mzee bwana, unaharibu bwana baba.
Mbona mimi simjui? Huyu nani
Unaharibu
Njoo kwanza mzee
huyu?
bwana.
wa gubu bwana.
Huyu nani?
Huyu ndio
Njoo
Ni
alokuleta.
bwana mzee wa
Si ndio
nani huyu?
gubu. Njoo hapa kwanza mzee wa gubu.
alokuleta eh?
Nani huyu?
Huyo ndio alokuleta.
Kala hapa bwana mzee, lazima tuambiane ukweli bwana.
Lakini baba.
Mzee alafu sikiza bwana.
Mbona mnaongea nyinyi tu mwenyewe kule katulia.
Ah, katulia si mke wako hakujibu nini?
Sikiza kwanza mzee, sikiza kwanza mzee. Ujue ukiheshimiwa na pia jiheshimu. Alafu unawaibia wazee wenzako wote chumba cha mkweo. Kama mkweo hapa umetaka kidogo kunyanyuka ikageuka pembeni. Unamfanya mtoto watu anaishi kwa wasiwasi. Kwanza
Sasa kama ana degedege mimi nina kosa gani?
Dege dege mke wangu ana dege dege yule.
Kilichomgeuza nini?
mwanao kaja mjini hapa kuja kupambana na maisha. Ndio kwanza amepanga chumba kimoja. Wewe umekuja mjini anakubembeleza basi baba, katika hizi wiki utakazokala ukakae nyumba ya wageni tena hutaki kukaa, unataka kulala humu na mwanao huyu na mwanao huyu. Ah, mzee wangu, hebu jishike kwanza.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.